Innal ladhina ta'budunahum, hakika hao mnaoabudu, ayuha almushrikuna, nyie makafiri, min duni llah, kinyume cha Allah, hum makhluquna lillah, hao wameumbwa ni viumbe wa Allah, mamlukuna la, tena wamemilikiwa na Allah. Fahum amthalukum, ni kama nyinyi tu, fi dhalika, katika hilo. Ma annakum, pamoja na kwamba nyinyi ni afdhalu hala, nyinyi pia mna hali nzuri zaidi kuliko wao. Kwa nini? Liannakum ahyau, kwa sababu nyinyi mko hai, mna uhai. Tantikuna, mnaongea nyinyi, watamshuna, mnatembea, watasmauna, mnasikia, watubsiruna, mnaona. Lakini waasnamakum, hayo masanamu yenu, laisat kadhalika, hayako hivyo, hayaoni, hayasikii, hayatembei, hayashiki. Basi fad'uuhum, yaombeni hayo, waliyaruddu alaikum, wakujibuni jawaba, jawabu lao, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wakweli, fima tad'unahu lahum, katika yale ambayo mnadai kwao. Ahaulai asnam, hivi haya masanamu alladhina attakhadtumuhum aliha, nyie mmeyafanya kuwa ni waungu wa kuabudiwa. Arjulun, wana miguu hawa, yamshuna, je watembelea biha hayo miguu yayo? Fayasauna, wakaweza kutembea, fi hawaiji, kwenda kukutafutiani shida zenu mnazowaomba. Am lahum aidin, au wana mikono, yadfauna biha, wanaweza kukukingeni kwa mikono hayo, ankum, nyinyi, bikuwa, kwa kutumia nguvu zao. Am lahum ayunun, au wana macho, yubsiruna biha, ya kuonea, ma ghaba, kuona kile ambacho hakipo, ankum, kwenu. Fayukhbirunakum, ili wakuelezeni, jamani kuna moja mbili tatu. Am lahum adhanu yasmauna biha, au wana masikio ya kusikilizia hao, ma khafiya, kusikiliza kile kilichojificha, ankum, kwenu. Fayusiluna ilmuhu, wakakufikishieni ujuzi wa jambo hilo, lakum, kwenu. Fa in kanati muattala, ikiwa maungu wenu muattala, hawana hayo yote, min dhalika, katika hayo kula yote hawana, fa kaifa taabudunaha, mtawaabuduje? Rajaa jalbu nafi, tena mkiwa mwataraji kuletewa manufaa, au daf'i dharri, au kuepushwa na tatizo. Watakuepusheni vipi na wakati hawatembei, hawasemi, hawafanyi lolote? Qul ayuha rasul, waambie wewe mtume, lihaulai almushrikina, makafiri, ud'u, waombeni, waiteni, man sawaitumuhum billah, wale mliowaeka sawa sawa na Allah. Thumma ikhtalu lidhurri, kisha fanyeni mbinu za kunidhuru mimi. Wala tamhiluni, wala msinipururie muda, msinisubirie muda hata mdogo. Naam. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma. Kwanza kabisa, fil ayati, katika aya hizi, bayanu jahalu man yaksudu nabii, zinaweka wazi jahalu, ujinga, man ya wale ambao yaksudu nabii sallam, ambao anawafuata mtume sallam, wayaduuhu, na kuwalingania wale anaofuata mtume kuwalingania kwamba wana ujinga wa hali ya juu, lihusuli naf'i, kwamba wao kwa fikra zao wanahisi kutapatikana manufaa, au dafu dhurri, au wataweza kukingwa na madhara kwa kile wanachokiabudu. Huu ni katika ujinga. Lianna nafa, kwa sababu manufaa, inama, si vinginevyo, yahsulu, hupatikana, min kibali ma, kwa upande wa mambo yale ambayo arsala bihi, ambayo ametumwa nayo mtume, min albishara, katika bishara mbalimbali, wanadhara, na katika maonyo mbalimbali. Pili, jaala Allahu minnatahu biminnatihi, amejalia Allah kwa neema zake, min naui rajuli, amejalia miongoni mwa aina za mwanamme, zaujahu, amemjalia kuwa ni mkewe, aina yake yeye. Min naui rajuli zaujahu, amemfanya kuwa ni aina ya yule yule mwanamme, amemfanya mkewe kuwa ni aina ya yule yule, yani binadamu kwa binadamu. Hakumleta mwanadamu akamletea mkewe akawa ng'ombe, ingawa leo wafanya watu, mwanamme achukua ng'ombe afanya mkewe, mbuzi, kuku, papai, sijui nini, sawa, kila mmoja achukua afanya vya kwake, wengine sabuni, ndio.
Sasa Allah katika neema zake amemjalia mwanamme kumpa mke aliyekuwa wa aina yake yeye, yaani ambao waendana kijinsia kwamba ni wanadamu. Min naurati zawja. Lengo nini? Liyualifuha, ili amzoee, wala yajafu qurbaha, ili asijekimbia kuwa karibu naye. Maana shekhe, kwa mfano, mpewa ng'ombe ndio mkeo, wamsogelea kweli? Amkaribia, takaa naye mbali shekhe, maana kuna wakati akichaga usogei, na hata kama hajachaga huwezi kuwa naye karibu time zote. Hebu kuna shehe una hagi ng'ombe, au sio? Vichekesho. Au mpewa nyoka ndo mkeo, si mtihani? Kwa hiyo kapewa mwanadamu mwenziwe ili amzoee, wazoeane na asiwe kwenye kukimbia kuwa naye karibu. Wayanasu biha, na pia apate kujiliwaza kwa mwanamke yule. Litatahaqaqa alhikma, ili zithibitike zile hikma alilahia za kiungu, fitanasuli, katika kupata kizazi. Lakini tatu, la yaliku bil afdali al akmali, haikubaliki, haiendani kabisa bil afdali, kwa kiumbe ambaye ni mbora, al akmali, aliyekamilika, al ashrafi, ambaye ni mtukufu, min al makhlukati, ametukuzwa kutoka viumbe vyote, wa huwa al insan, ambaye ni mwanadamu, an yashtaghila biibada, alafu yeye akajishughulishe kuabudu al akhassa, kitu ambacho duni kabisa, wenda abudu sanamu. Tena pengine umelichonga mwenyewe, wewe ndiyo Mungu uliyelichonga. Baada ya kuwa yeye kuabudu, wenda liabudu wewe. Halisikii, halitembei, halina uhai, wewe una uhai, wasikia, hawezi hata kujitunza, walitunza wewe. We ni bora kuliko yeye, lakini unajidhalilisha. Ndio ile asfala safilin. Haielekei kabisa kuabudia kitu kama hicho, biibadati al-akhas, kitu ambacho ni duni, wal ardha, kilichokuwa dhalili, min alhijara, kutokana na mawe, ndaabudia mawe, wal hushubi, sijui mambao, miti ndio imejengwa imechongwa chongwa visa vinyago watu wanaabudia, wa ghairiha, na mengineyo, min alalihati albatila, miongoni mwa hao waabudiwa batili. Kwa hivyo mwisho Mtume kaambiwa, waambie, waiteni waungu wenu wanifanyie la kunifanyia na wasinisubirie kitu. Mie najiamini kwa hilo. Inna waliya Allah, maana nasema kwa sababu hakika waliya, mlinzi wangu mimi ni Allah, atanilinda na hao waungu wenu. Alladhi, ambaye nazzala alkitaba, aliyeteremsha kitabu kwangu, wa huwa, na yeye yatawalla salihina, ndiye mwenye kuwalinda waja wema. Inna waliya Allah, hakika mlinzi wangu mimi atanilinda Allah. Alladhi, ambaye nazzala alkitaba, aliyeteremsha kitabu, wa huwa yatawalla salihina, na yeye ndiye mwenye kuwalinda waja wema. Yani inna nasiri, hakika mnusuruji wangu, wa muini, na msaidizi wangu Allah ni Allah. Alladhi yakhfadhuni, ambaye atanihifadhi mimi, fala arju ghaira, sitaraji kutafuta mlinzi mwingine zaidi ya huyo. Wala akhafu shay'an, wala siogopi chochote, min asnamikum, hizo sanamu zenu siziogopi. Fahuwa alladhi, yeye ndiye ambaye nazzala alayya alqur'ana, aliyeniteremsha mimi Qur'ani, hudan linnasi, Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye yatawalla salihina, anawasimamia waja wema, min ibadi, katika waja wake, fayakhfadhuhum, anawahifadhi, wayansuruhum, na kuwanusuru na mambo mbalimbali. Walladhina tad'una min dunihi, na hao ambao mwawaabudu kinyume cha yeye Allah, la yastati'una nasrakum, hawawezi kukunusuruni nyinyi, wala anfusahum, hata wao wenyewe yansuruna, kujinusuru, kujisaidia hawawezi. Ndio kama wanakwenda wanapakwa vitu vya kupakwa, washindwa hata kujisaidia. Walladhina tad'una min dunihi, Na wale mnaowaabudu kinyume cha Allah, la yastati'una nasrakum, hawana uwezo wa kukusaidieni nyinyi kukunusuruni, wala anfusahum, hata wao wenyewe yansuruna, kujitetea na kujinusuru hawawezi. Mwawaombaje nyinyi hao? Walladhina tad'unahum ayuha almushrikuna, hao mnaowaabudu wenye makafiri, min hadhihi lasnami, katika masanamu, la yakdiruna ala nasrikum, hawana uwezo wa kukunusuruni nyinyi, wala yakdiruna ala nasri anfusahum, wala hawana uwezo wa kujinusuru nafsi zao wenyewe. Fahum ajizuna, wao wanashindwa, hawana uwezo wa hayo. Fakaifa tad'unahum, vipi mnawaabudu min duni llahi, kinyume cha Allah. Wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mkiwaita katika uongofu, la yasmau, hawakusikiini hao. Watarahum yandhuruna, utawaona kama wanakuangalia, ilaika wewe, lakini kumbe wala wahum la yubsiruna, wala hawaoni. Maana sanamu intungwa na macho na anayeomba kwenda pale mbele, si mtu kama utaona kama la kuona, alikuoni toka na kutizama, sema sasa utanikubalia huyu, kumbe ni dude tu limekaa pale. Wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mkiwaita kwenye uongofu, la yasma'u, hawakusikiini. Lakini watarahum, utayaona hayo masanamu, yandhuruna, ya kutizama wewe, kumbe wahum la yubsiruna, wala hayaoni kabisa. Wa in tad'u ay tad'u, mukiwaomba ayuha almushrikuna asnama, kwa masanamu yenu, allati ta'budunaha, ambao mnayaabudu, min duni la, kinyume cha Allah, ila listiqama, muwaite kwenye masala ya istiqama ya msimamo, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu na wito wenu huo. Watarahum, na utayaona yao, yukabiluna, yamekuelekea, biayuni, kwa macho yao, musawwara, yaliyochorwa kwa macho yao, musawwara, yaliyotengenezwa. Wa hiya jamadu, kumbe ni jamadu, ni vitu visivyo na roho, la tubsir, havioni. Fakad kanu, kwa sababu walikuwa wao, yasnauna tamathil, wakitengeneza masanamu, ala hayati bani Adam, kwa sura ya kibinadamu, au hayawanati, au kwa sura ya wanyama. Wala aidu, na wanawatia mikono, wa arjulu, na miguu, wa ayuni, na macho. Lakinaha jamida, lakini pamoja na kutiwa miguu na mikono, lakini ni jamid. Jamid ni vitu visivyo na roho, havina uhai. La hayata fiha, havina uhai, wala harakata, wala havina movement yoyote. Khudhil afwa, Muhammad, kuwa msamehevu. Waamuru bil urfi, amrisha mema. Wa a'rid anil jahilina, wapuuze wajinga. Khudhil afwa, kuwa msamehevu. Waamuru bil urfi, amrisha mema. Wa a'rid, na puuzilia mbali, anil jahilina, wapuuze wajinga. Aqbil ayuha rasul, wakabili ewe mtume, minan nasa, wakabili watu, ma samahta bihi anfusahum, minan nasa, wakabili watu, ma samahta bihi anfusahum, pale ambapo wao wamekubali kusamehewa nafsi zao. Wama sahula alaihim, na wale ambayo yamekuwa mepesi kwao, minal amali, katika matendo, wafanye matendo mepesi, wala akhlaqi, na tabia njema. Wala tukallifuhum, usiwalazimishe mambo ambayo la tasmahu bihi, ambayo hayasameheki, bitabaihim, ambayo hayasameheki, yani hayakubaliki kwa maumbile yao. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, yunafiruhum, yatawakimbiza wao. Waamuru bikulli qawlin jamili, waamrishe kila neno jema, waf'al husni wa fi'lin hasani, na vitendo vyema. Waaridh anil jahilina, wapuuze wajinga. Fala tuqabiluhum bijahalihim, usiwapokee kwa ujinga wao, kwamba fanya ujinga na wewe unafanya ujinga, hapana. Famin dhaka, faman adhaka, atakayekuudhi wewe, fala tuudhihi, wewe usimuudhi. Waman haramaka, atakayekunyima, fala tuhrimu, wewe usimnyime. Akbili ayuha rasul, yani wapokee au wakabili ewe mtume, minan nasi, wakabili watu, ma samahta bihi, kwa kuwapa mambo ambayo ya kuwapa msamaha, yani wasamehe, wakubalie, kubalie anfusa nafsi zao. Wa ma sahula, na wakubalie kwa yale ambako yatakuwa ni mepesi kwao, alaihim.
Minal amali, katika matendo kwa mepesi mepesi yasiyokuwa na shida, wal akhlaqi, na zile tabia nzuri nzuri. Wala tukallifu, usiwalazimishe, ma la, kufanya vitu ambavyo la tasmahu bihi, ambavyo havikubaliki tabaini, kwenye maumbile yao. Fa inna dhalika, kwani ukiwalazimisha mambo ambayo hayaendani na maumbile yao, yunafiruhum, basi yatawakimbiza katika dini. Wa amuru bikulli qawlin jamili, waamrishe kila kauli njema, wa fi'lin hasan, na kufanya kitendo vyema. Wa aridh anil jahilina, wapuuzilie mbali wajinga. Fala tukabiluhum, wajinga usikabiliana nao, bijahalihim, kwa ujinga wao, kwa maana akifanya ujinga umemfanyia ujinga, hapana. Faman adhaka fala tuudhi, wewe akikuudhi usimuudhi. Wa man haramaka, atakaye kunyima, fala tuharrim, wewe usimnyime. Sawa eh? Si tuweke hapo, tuwekeni hapo.